Na kinukisha kama kawiz kunako Entertainment Chamber Mwilako House of Talent TV. Usikose kulike, comment, subscribe pande za YouTube, lakini pia ni follow pande za Instagram ili tuweze kwenda sawa. Leo hii na exclusive interview na mkali wa music, namzungumzia Alani Love, yule mkali wa bonge la demu, yule mkali wa mapiano. So Mwamba yupo ndani ya Entertainment Chamber Mwilako House of Talent. So chill na mimi sawa sawia. Alani Love, Msese Boy, ni aje brother?
Kama kawa.
Karibu sana ndani ya Entertainment Chamber Mwilako House of Talent.
Asante sana.
Alani Love, Msese Boy ni jina au ni jina na AKA ni humo ndani?
Hilo ni jina na AKA humo ndani.
So AKA ni ipi?
AKA ni Love na Boy. Kwa hiyo mimi naitwa Alan Msese, lakini jina langu ni Alani Love Msese Boy.
Nakubali sana. Bro, umeonekana ukipiga picha na ngozi nyeupe, nazungumza wazungu, harakati za hapa na pale za Zanzibar, Mixer Town, mixer kubwa ya pipa. 2022 kwako inaonekana iko poa sana.
Yeah.
So zilikuwa ni harakati zipi zile baba?
Zile kwa harakati za muziki na connection za huku na huku, unajua kujichanganya ndio kitu muhimu zaidi katika harakati zetu za muziki. Kwa hiyo lazima uwe na connection kubwa na pia masuala ya capital kidogo zingine tunafanya, lakini ni masuala tu kutafuta milango huku na huku ili tuweze kufika mbali.
Nakubali sana.
Yeah.
Ukijitazama kwenye music right now, una ukubwa gani?
Na ukubwa wangu pia binafsi, kwa kila mtu atajizungumzia mwenyewe anavyoona, lakini kwa mimi na ukubwa wangu binafsi na mashabiki zangu wanaonisupport na nazidi kupata mashabiki zaidi kutokana na kutoa ngoma zangu, pia wanafollow nini, pia na watu ambao wananipenda, pia na watu ambao wananisupport kwenye muziki. Kwa hiyo na ukubwa wangu pia kwenye muziki.
Okay, kila kazi unaambiwa ina ugumu wake na ugumu wa kazi anaujua yule anaifanya kazi.
Kweli.
So unaupitia ugumu gani wakati unafanya kazi zako za music hususan ukiwa na record studio?
Ugumu tunaopitia kwenye muziki, tuna ugumu mingi kama wasanii wengi wanajua kwenye ugumu wa muziki. Sana sana ukikosa capital sometime unakuwa unapitia wakati mgumu sana, kwa sababu kuna vitu vingi unahitaji kufanya alafu capital inakuwa ndogo. Lakini kama ukiwa na capital kubwa, vitu vyote vinaenda straight, kwa sababu muziki wa bongo kidogo unahitaji hela na unahitaji juhudi zako binafsi. Kwa hiyo ukiwa na hivyo vitu unaweza ukafika mbali, kwa sababu huwezi kutoa nyimbo bila kuisupport, bila kuipush, bila kupata watu wa kusupport, bila mtu kukuongelea, bila kupata yani interview nini hizi promo. Lazima upate hizo ili uweze kufika mbali. Huwezi ukaimbia tu ghetto au studio, nyimbo zangu zipo studio haziendi popote. Kwa hiyo leo ukiona hivyo vitu lazima uwe unasonga mbele kimuziki.
Nakubali sana.